Maana alikuwa hawezi kutoka nje, maana kumbeba kumtoa nje huyu ni mkubwa, inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nimefurahi sana, yani nashindwa hata nielezee. Kwanza napenda kumshukuru Tulia Ackson, mbunge wangu wa Mbeya. Napenda kushukuru crew yote na diwani pia, yani napenda kuwashukuru viongozi wote wa crew ya Tulia Ackson. Yani ninashukuru kwa haya yote mlioyafanya. Mungu awabariki, awazidishie, maana changamoto ninazopitia kiukweli kwa mtu mwingine, yani unapopita barabarani wanaona kama una raha, lakini raha haipo. Lakini namshukuru Mungu anayezidi kututia nguvu. Namshukuru Mungu wakati umefika, mmeingia kwenye malango yangu, mmefanya jambo kubwa ambalo mwanangu anajisikia furaha. Saizi anafurahi. Yaani hapa anashindwa hata kuongea, haongee kipi, lakini anafurahi.
Namshukuru sana Mwenyezi Mungu. Sikutegemea kama nitapata siku ya leo. Ni Mungu tu ndiye anayejua. Mungu awasaidie, muendelee kuwasaidia na watu wengine. Nashukuru sana sana. Mungu aendelee kuwasaidia. Muendelee na safari njema.
Nashukuru kwa sababu tangu nizaliwe nilikuwa natambaa. Baada ya kutambaa, baada ya kunipeleka hospitalini wakaninyosha miguu, wakaanza kunipa magongo, nikaanza kutembelea. Nikaanza kutembelea magongo mwaka 2019 nikaanza kutembelea magongo. Nashukuru sana kwa upendo wenu.
Ni kwamba kwa pale nilipokuwa nimeanzia nimepata kuongezewa hiki, uchumi utaongezeka zaidi ya hapa nilipo. Kwa maana nyingine kwamba vitendea kazi vinapokuwa vinaongezeka, basi vinazidi kuongeza hata hali ya uchumi kwa upana zaidi.
Kwa Tulia Trust wamekuja kumkabidhi mkazi wa mtaa wangu anaitwa Mashaka Adamu Cherehani. Kwa hiyo tunashukuru sana, Mungu awabariki na mtufikishie salamu kwa mbunge wetu. Mungu ambariki pale anapopunguza, Mungu azidi kumzidishia maradufu.
Endelea, tunawashukuru sana. Na pia vile vile mkatoe shukrani kwa mheshimiwa mbunge, kaambia kata Mange nashukuru sana, pamoja na wananchi wake tunashukuru sana sana kwa msaada.
Mbunge wa jimbo la Mbeya mjini Mheshimiwa Dr. Tulia hawezi kuwafahamu watu wote wanaopitia changamoto, lakini tunaamini tukiendelea kushikamana, tukiendelea kuungana, ni wazi kabisa kwamba tutapeana taarifa ili tuweze kuwafikia wale ndugu zetu ambao wana changamoto zaidi. Tunaamini tuko watu wengi zaidi wenye changamoto, lakini kwa kuanza basi tuanze kuwasaidia wale ndugu zetu ambao wana changamoto zaidi.